Ebana, karibu sana mtazamaji wa Bio Media. Tuko na update kila wakati, lakini pia tuko na habari mpya kila wakati, ili kuhakikisha tu kwamba wewe ambaye unatutazama na kutufuatilia kila wakati basi unahabarika. Habari za wakati huu kwangu mimi ni njema sana, hope kwako pia ziko bomba sana. Kama huja subscribe, unakumbushwa kwa subscribe, kugusa alama ya kengele, lakini pia kuendelea kushare, kucomment, kulike, itakuwa inapendeza. Katika update bwana, leo tuko na story ambako Mange ametoboa siri, amemtaja mchungaji ambaye aliweza kutabiri ajali ya treni ya SGR walitaka kutoa kafara bwana. Haya, inakuwa ni moja ya habari ambayo right now inatikisa vichwa vya habari, ikiwa ni ajali ya kwanza ya treni ya mwendokasi, treni ya kisasa maarufu kama SGR, ajali ambayo ilitokea siku ya jana majira ya saa 2 asubuhi ikiwa ni maeneo ya Ruvu mkoani Pwani. Na treni ya SGR ilikuwa ikitoka jijini Dar es Salaam kuelekea jijini Dodoma kupitia Morogoro, na mpaka sasa hakuna taarifa ya kifo cha abiria hata mmoja, lakini majeruhi wapo na hawakutajwa pia wapo wangapi, licha ya kwamba walikuwa wengi tu katika treni hiyo wakisafiri kuelekea jijini Dodoma. Watanzania walihoji na kutaka kujua, ila kampuni ya SGR haijaweza kutoa taarifa rasmi kwa wangapi wamejeruhiwa. Lakini mara tu baada ya ajali hiyo ya kwanza ya mwendo kasi, kiukweli maneno mitandaoni yamekuwa mengi sana, kila mtu akiongea lake. Kama ilivyo kawaida linapotokea jambo kiukweli kama hili la ajali au vifo, basi kila mtu huwa anaongea lake. So tunaona kuna upande ambao watu wanadai kwamba ni uzembe wa waendeshaji wa mwendokasi hiyo, lakini pia wapo ambao wako katika kundi la kudai kwamba miundombinu bado ni mibovu. Wapo pia ambao walidai kwamba ajali hiyo ni ajali tu, huwa haiepukiki kama ambavyo zinatokea ajali zingine. Wala wasichukulie jambo la kushangaza, waone tu kama swala la kawaida, mradi ya kukuwa na ripoti ya kifo, basi hilo ni jambo zuri sana. Bana, wakati mijadala mitandaoni ikiwa inaendelea kama ilivyo kawaida ya mwanadada Mange na mwanaharakati wa mitandao ya kijamii, huyu huwa anafuatilia kwa ukaribu sana na kwa undani kila jambo mara tu baada ya kutokea Tanzania. So wakati yeye yupo Marekani, wengi hudhani kama ni mchawi au mtabiri, maana kile inapotokea taarifa Tanzania ama tukio, basi tayari anakuwa analijua kwa ukaribu na kwa undani. So huenda ana timu kubwa nchini Tanzania ambayo inampelekeaga habari, sisi hatufahamu. Lakini mara tu baada ya taarifa za ajali ya treni ya SGR, bana, mwanadada Mange Kimambi ameweza kuandika ujumbe mzito sana ambao ujumbe huu ulibeba siri na kuweza kumtaja mchungaji ambaye aliwahi kumbe kutabiri ajali hiyo. Kwa mujibu wa Mange, anadai kuwa mchungaji huyo alisema kuwa karibu na uchaguzi basi itatokea ajali ya mwendokasi na watataka kuua watu ili watoe kafara, lakini tutasimama na taifa, hakutakuwa na kifo hata kimoja. Na kweli bana, mambo yametokea kama ambavyo ilitabiriwa na hakuna taarifa za kifo kwa wale ambao walijaribu kutoa kafara basi wameshindwa. Hii inakuwa ni kauli ya mwanadada Mange Kimambi kupitia Mange Kimambi hapo kwa kumtaja huyo mchungaji, japokuwa sasa hakumtaja jina lake moja kwa moja, lakini pia Mange alidai kwamba hata mchungaji Gwajima pia kuna kipindi alishawahi kutabiri ajali hiyo, kwa hiyo bila shaka yalishatabiriwa haya, so Watanzania wasishangae. Anamaliza kwa kuandika mwanadada Mange Kimambi kupitia Mange Kimambi hapo kufuatia siri ya ajali iliyotokea siku ya jana ya treni ya mwendokasi maarufu kama SGR. Mtazamaji wa Bio Media, ili ni kweli la kwamba ilikuwa ni kafara, kwa maana ya kwamba walitaka kuua watu kwa sababu ya masuala mazima ya uchaguzi Oktoba 29. Na je, unadhani nini sababu ya ajali ile ya siku ya jana, pengine ukiachana na masuala mazima ya kafara kama ambavyo wengi wamekuwa wakidai? Moja kwa moja ujumbe wako utasomeka. Mimi ni Official Rose Day, uwe na wakati mwema.